Mheshimiwa mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Niliweza kutoa ahadi kwamba leo liwe liwalo, liwalo na liwe, nitahakikisha ya kwamba nimewahabarisha yale yote ambayo yanashuhudiwa katika mazishi ya mwenda zake aliyekuwa mbunge wa eneo bunge wakilishi la Ol Kalou, kwa sababu siku ya leo ni siku ya kupumzishwa David Njuguna Kiaraho. Hali ya wasiwasi iliweza kutanda katika mazishi ya mwenda zake David Njuguna baada ya seneta wa kaunti hiyo ya Nyandarua, Seneta John Methu, kukabidhiwa nafasi ya kuzungumza. Alionekana akimzomea rais wa sasa William Ruto hadharani akiwa kwa mazishi hayo. Ningependa kuweka sauti ya John Methu ambaye ni seneta wa kaunti hiyo ya Nyandarua. Tusikize vile aliweza kutoa mzomo kwa Rais William Ruto hadharani mchana peupe. Tumsikize Seneta Methu.
Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuambie nikiwa hapa, kwa sababu sijakuona kwa siku nyingi. Kwanza nikuambie, mimi kama John Methu, mimi ninakuheshimu sana. Nakuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, nakuheshimu kama mzazi, nakuheshimu kama amiri jeshi mkuu. Lakini hata kama ninakuheshimu Mheshimiwa Rais, jambo moja tu ujue, nakuheshimu lakini mimi sikuogopi. Tulikuwa na wewe Shamata, ukatuambia barabara ya kutoka hapa Kariamu kwenda Kaka kwenda Shamata itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuwa hapa ukasema hii stadium ya Ol Kalou ndani ya mwezi 10 itakuwa imemalizika na haijamalizika. Nimefanya siasa gani?
Sauti hiyo ni ya Seneta Methu. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe na uwashe kengele. Karibu tuzame kwa undani. Seneta Methu alipokabidhiwa kipaza sauti alionekana kumzomea Rais William Ruto kwa kusema anamheshimu ndio kama rais kwa sababu yeye ndiye amiri jeshi mkuu humu nchini, lakini hiyo haimaanishi anamuogopa. Lazima aseme ukweli halisi wa mambo. Na kisha baadaye aliweza kumalizia kwa kusema ya kwamba ahadi alizotoa wakati wa kampeni za mwaka wa 2022 ahakikishe ya kwamba amezitimiza. Na hiyo haimaanishi ya kwamba ni kumlaumu ama kulaumu uongozi wake. Na wao kama wakazi wa kaunti ya Nyandarua hawawezi kupiga makofi, ila tu makofi ni ya maendeleo. Now, I want to put Senator John Methu's remarks into perspective. Matamshi yake yanamaanisha nini? Point number 1, Gachagua a factor. Ikumbukwe ya kwamba Rigathi Gachagua, huyu Seneta Methu ni mwandani wake. Na katika eneo la Mlima Kenya, msemaji kwa sasa ni Rigathi Gachagua. Alikuwa miongoni mwa wale ambao walihudhuria mazishi yale kwa sababu alikuwa miongoni mwa waombolezaji na alikuwa pale, lazima angedhihirisha kwamba wako pamoja na Rigathi Gachagua. Kwa hivyo alitoa matamshi haya kuonyesha ujasiri wa kisiasa haswa kutoka mrengo wa upinzani humu nchini. Najua tu penye Rigathi Gachagua alikuwa amekaa aliweza kuridhika kisiasa kwa sababu mwandani wake amezungumza yale ambayo angezungumza, kwa sababu huenda hatakabidhiwa nafasi ya kuzungumza, kwa sababu tumetazama ile programu, jina la Rigathi Gachagua halionekani mahali popote, lakini akikabidhiwa nafasi ya kuzungumza tutarudi ili kuwaeleza ni kipi ambacho amezungumza kwa mazishi yale. Kwa hivyo kuzungumza ama matamshi ya Senator John Methu amezungumza kwa sababu ya uwepo wa Rigathi Gachagua na uwepo wa mrengo wa upinzani katika mazishi ya mwenda zake David Njuguna Kiaraho. Mazishi haya yaliweza kufanyika katika uwanja wa chuo kikuu cha Nyandarua na waombolezaji walikuwa wengi. Ikumbukwe wakati Rigathi Gachagua alipoingia katika mazishi yale, aliweza kukaribishwa kwa furaha mbwito mbwito ambayo isiyokuwa ya kifani, huku makelele zikichacha na kutanda hewani, akikaribishwa kwa shangwe, ishara tosha kwamba yuko na wafuasi wengi haswa katika eneo lile la Nyandarua. Na kwa sababu Nyandarua ni miongoni mwa kaunti ambazo ziko katika eneo la Mlima Kenya, Penye Rigathi Gachagua anaheshimika zaidi kwa sababu ya siasa. Gachagua amekuwa akirusha makombora makali kwa Rais William Ruto kwa sababu aliweza kumng'oa kutoka wadhifa ambao alikuwa anashikilia. Ikumbukwe katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022, Gachagua alichaguliwa kwa tiketi moja na Rais William Ruto ya UDA. Baada ya miaka miwili, bunge la kitaifa na bunge lile la seneti liweza kufanikisha kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Jambo ambalo watu wengi wanauliza, ikiwa Rigathi Gachagua alikuwa rafiki wa Rais William Ruto, mbona Ruto hakuzuia kung'olewa kwake mamlakani? Wakasema ya kwamba huenda yeye ndiye alifanikisha shughuli za kumuondoa Ikulu ama katika kiti ambacho alikuwa anashikilia cha unaibu rais. Ikumbuke ya kwamba Rigathi Gachagua sasa hivi ametangaza hadharani akichapa kampeni hapa na pale katika maeneo mbalimbali humu nchini, akisisitiza liwe liwalo liwana liwe, lazima atalipiza kisasi to make sure Ruto is a one term president. Tumsikize Gachagua.
And we shall make whatever sacrifices necessary. We are part of this team and we will walk this journey together to liberate this country, to make sure that William Ruto is a one-term president.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua mwenye ametangaza hadharani kuhakikisha ya kwamba amelipiza kisasi kwa Rais William Ruto ikifika katika uchaguzi ujao wa 2027, naye anang'olewa mamlakani aende nyumbani vile alivyompeleka nyumbani kabla ya kumaliza kipindi chake cha kwanza cha miaka 5 kikatiba, kwa sababu katiba ya Kenya inaruhusu kiongozi yeyote kuchaguliwa na uchaguzi kufanyika mwingine baada ya miaka 5, lakini Rigathi Gachagua akaweza kung'olewa kabla ya miaka 5 kukamilika. Kwa hivyo kuna tofauti kubwa za kisiasa kati ya Rigathi Gachagua na Rais William Ruto. Ndio maana Rigathi Gachagua anasisitiza kwamba yeye ni kichwa ngumu, ataongoza Wakenya kumuondoa mamlakani Rais William Ruto kisheria, lakini katika uchaguzi ujao wa 2027. Kwa hivyo hayo ndiyo yaliweza kuendelea, lakini tumekita kambi pale kuhakikisha ya kwamba yale ambayo tunayapokea tunarudi papa hapa kuwaeleza vile hali ilivyo katika kaunti ya Nyandarua wakati mazishi yanaendelea ya mwenda zake David Njuguna Kiaraho ambaye alikuwa mbunge wa bunge wakilishi la Ol Kalou katika kaunti ya Nyandarua. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Lakini kuna ombi moja tu, ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, na kuomba ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unataarifiwa kwa kupokeza notification ya kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwaheri kwa sasa, ladies and gentlemen.